Ni saa 8 ya mchana. Inasadikiwa kuwa babu wa msichana aliyejulikana kwa jina moja tu la Cheyo alimburuza akitaka kumuingiza chumbani kwa nguvu, huku suruali yake akiwa ameanza kuivua huko nyumbani kwao Chuini. Msichana mwenye umri wa miaka 15 aliye kwa bibi yake baada ya kuletwa toka Tanzania bara kwa hadaa ya kwamba angepatiwa masomo, alipiga kelele kuomba usaidizi toka kwa jirani, na kwa bahati alipata usaidizi.
Babu kanikuta hapo nje nimekaa, kanambia Mariam, twende ndani ukanipe ugali. Nikamwambia nenda ukachukue. Kaja mkaanza kusema hivi, mboga sioni, njoo nipe, njoo Mariam, njoo. Mpaka mara tatu kaniita. Nikamwambia hivi, chukua humo. Nikaja nikasimama hapo milangoni, kaanza kunivuta, kaanza kunivuta mpaka hapo kafika, ananivuta. Nikamwita Mamiki, ndo kanyanyuka babu kakimbia chumbani huko.
Baada ya kutokea tukio hili, wewe ulifanya maamuzi gani?
Mimi bibi nilimwambia, nikuja nikamwambia bibi. Bibi kasema hivi, kesho tutayafuatilia. Mama Miki alinyamaza kimya tu, kaanza kumtukana hapa babu. Nimekaa tu hapa kwa bibi, ndio maana natafuta pesa niende kwetu nyumbani. Nataka niende nyumbani bara. Kwa najua nakuja kukaa kwa shangazi mie. Ndio shangazi kasema hivi, naenda Pemba kwanza, nikirudi ndo tutakuja tukae pamoja wote. Ndo kashaenda sasa hivi Pemba.
Shauku kubwa kwangu na hata kwako bila shaka ni kuona bibi analizungumziaje swala hili, na nimezungumza naye machache. Yeye aliniambia hivi.
Bibi nilitaka kubakwa na nani na babu kwa kisa gani? Mie kanikamata mguu, nikampigia makelele mama fulani. Naona alikunyanyuka mama fulani akaja, vipi Mariamu? Babu ati anataka kunibaka. Babu naye akasema vipi? Mie sijambaka, namuomba ugali. Naona sasa kumuomba ugali akatoka, na mie nishafika hapo. Wanaanza kunieleza, nikamwambia hebu njoo bibi. Mie mnanisingizia kibaya, mnaambia nimebaka mtoto, nimbake vipi? Akatoka huyo, hatujaonana na mpaka leo hatujaonana, tunaonana kwa nyama ofisi tu.
Nimeongea na majirani pia katika kulipatia mwanga juu ya hali ilivyokuwa. Wao walikuwa na haya ya kusema.
Nilikuwa ndani nimelala. Baada ya kuwa ndani nimelala, nilisikia kelele Mariamu akiniita kwamba Mama Miki, babu anataka kunibaka. Mimi nikatoka nje. Baada ya kutoka nje, nilimkuta Mariamu amesimama mlangoni kwangu na babu yake amesimama mlango karibu na mlango wa chooni. Nikawauliza kwani kuna nini? Mariamu akanijibu kwamba babu anataka kunibaka. Babu alivyojibu kwamba mie sikutaka kumbaka, nilimwambia aende ndani akanipe chakula, alikataa, na nilimkamata mkono na kumpeleka ndani, ndio palipopiga kelele kwamba akasema nataka kumbaka. Mimi nilifika pale nikakaa na yule babu alikaa na Mariamu akakaa pale. Akasema yule babu, ngoja nimpigie bibi yako simu. Alichukua simu akampigia bibi yake. Baada ya kumpigia bibi, bibi alikuwa pale kakaribia kufika, ile simu alikata. Hatimaye kidogo bibi akaingia ndani. Alipofika, Mariam na bibi waliingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani sikujua kilichoongelewa kitu gani. Kidogo yule babu alitoka nje akaja akakaa hapa. Alipokaa ile kauli yake alilosema kwamba mimi huyo Mariam sikutaka kumbaka, labda ni kazini na mamangu kabrini, aliinuka na kuondoka.
Mariam na babu yake wamekaa hapa kama hivi, yani babu yake kakaa hapa, Mariam kakaa pale, wanapiga story. Kachukulia kama babu yake ambaye kila siku anapiga naye nini story nini hivyo. Lakini kilichoendelea baadaye sikujua, kwa sababu nilisikia kwamba baadaye, yani baadaye mimi wakati nipo saruni bize, nilisikia kuna mazogo huku ndani. Hiyo baadaye nilipofika na bibi alikuwa anafika safari zake. Kwa hiyo nikakuta hapa kuna mazogo hapa. Kuuliza hivi ndo nikaambiwa kwamba Mariam alitaka kubakwa na babu yake. Na aliyemsaidia ni dada huyu hapa. Alimuita kwa jina akamsaidia. Lakini babu huyo babu alikataa kwamba yeye yani ilikuwa Ni utani.
Siku ya tukio nakumbuka ilikuwa kama siku ya Jumapili, tulikuwa tumekwenda pale kwa ujenzi wa taifa pale kwa nyanya pale, tumeshinda pale mpaka jioni. Jioni kama kwenye saa 11 hivi tukawa tuko pale ofisini. Baadaye nakuta tena baada ya kutoka tu kuta mratibu pamoja na askari wengine na makamanda wengine wa Chuini, basi wako hapa. Nilikuwa nashangaa tu kwamba labda sijui taarifa imepelekwa na nani, sijajua kwa sababu tulikuwa kule kwenye ujenzi.
Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limemgusa mtu yeyote aliyelisikia, na pengine hata wewe unayekifuatilia kisa hiki siku hii ya leo, basi kisa hiki kitakuwa kimekugusa kwa namna moja ama nyingine. Lakini Bi Asha Salum Mohamed ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia hii ya Chuini. Nimezungumza naye kuona mtazamo wake juu ya jinsi alivyoguswa na tukio hili.
Sisi kwa upande wetu, kwanza kuna kitu kimoja, kesi tukizisikia kama hivyo bila kuripoti kwanza, yani tuna uwezo wa kuja moja kwa moja, tuna uwezo huo. Kwa hiyo sisi hapa kusema la kweli hawakuripoti kama, lakini sisi baada ya kulisikia, kwa sababu kwanza ni sifu polisi jamii ndani ya sheria yetu, ni watu ambao wako sehemu tofauti tofauti na anaviona vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo vile akiviona hawakubali kuvinyamazia kimya. Kwa hiyo hili kwanza aloliibua sana ni polisi jamii wameibua hili swala. Lakini nadhani kama si polisi jamii, kwa sababu bibi tayari alikuwa kalituliza, anasema nitakwenda kesho. Ina maana kesho akishakulala atamwambia nitakwenda kesho, na kesho akishakulala nitaenda kesho, inabidi yawe limeisha, limeishia hapo hapo. Kwa hiyo hicho kwanza badala ya kupata zile taarifa ikabidi mimi nikaandika ripoti yangu kama kawaida. Ilipokwisha sasa wale polisi jamii ikabidi wana kazi ya wakapeleka ripoti, kwa sababu huyu jamaa tukaambiwa anakaa Mfenesini na umaarufu anaitwa Cheo, jina lake kamili silijui. Kwa hiyo kapelekwa taarifa kwa sheha wake wa Mfenesini, sheha nao akaisaidia na polisi nao Mfenesini akasaidia. Kwa hiyo siku ile huyu jamaa hakulala pale kwake anapolala. Hasa mimi pia hilo limenishangaza. Kwa nini kama wewe huna wasiwasi wa kitu chochote, kwa nini usilale katika maskani yako ambayo unalala siku zote? Ina maana tayari hili tendo alikuwa ameshaliandaa.